Huu katika wasanii ambao watatusua sana, katika wanamuziki ambao watatusua, na msitake sifa kwa sababu mmetajwa na Sharifu Majini, fanyeni kazi, ila nyota zenu zitawaka. Nawaambia kabisa, msitake sifa kwa sababu nimewataja, nyota zenu zitawaka. Katika wanamuziki wa kwanza kabisa ambaye atavuma kama atajitahidi, mwanamuziki wa kwanza ni Marioo. Marioo atavuma. Na mwanamuziki wa pili ni Harmonize. Harmonize atavuma kwa kiwango cha juu sana. Na mwanamuziki wa tatu atavuma ni Nandy. Na mwanamuziki wa nne atavuma ni Zuchu. Mwanamuziki wa tano ni Rayvanny. Hawa wanamuziki watano hawa ndio wanamuziki ambao chaguo la mwaka 2022. Nimemtaja Marioo, nimemtaja Harmonize, nikamtaja Nandy, nikamtaja Zuchu, nikamtaja Rayvanny. Lakini sasa katika hawa wanawake wawili, Zuchu ana asilimia kubwa sana ya kiwango cha kimataifa kama hatobaniwa na lebo yake, sitaki kuitaja jina. Ana asilimia kubwa sana ya kimataifa binti huyu wa kike. Nyota yake nimeikagua, nikaiona, nikaichambua, nikaiona itapaa sana kimataifa. Hawa ni vijana wanatafuta riski kwa namna yao pia, na kila mmoja atahukumiwa na Mungu. Sikae kazi yako wewe kuhukumu watu. Wewe unahukumu watu, wewe nani? Wewe ndio uliwekwa na Mungu, wewe msaidizi wa Mungu, kazi yako kuhukumu watu duniani. Wewe mwenyewe una ya kwako kibao ambao unayafanya mabaya ya kihuni, ya kishenzi ambao hayatajiki. Atakuwa hahuna ucha Mungu huko katika hapa, ambao siri ya Mwenyezi Mungu ndo anaijua kwamba nani ni mcha Mungu. Siku moja nilikuwa katika ndege na safiri, nilikuwa naenda Nairobi, nimepanda Kenya Airways, ndege hii ya Kikenya. Sasa mkiwa mnasafiri airport zote duniani kuna sehemu ya kufanya ibada pale, mnakaa mnamwabudu Mungu, mnamuomba Mungu. Basi mwanamuziki mmoja, sitaki kumtaja jina, mimi nilikuwa nimekaa kawaida. Unajua mimi nikisafiri nasafirigi kawaida, sitakagi watu wanijue. Lakini bahati mbaya hivyo hivyo, hata ukijipiga na mabarakoa manini, yani watu wanakuona, wanajua huyu ndo fulani. Shehe vipi bwana? Akanifuata akaniambia, shehe, twende tukaswali pale. Asubuhi tulikuwa tunaondoka kule saa 10 ya usiku Nairobi na Kenya Airways, ndege ya kwanza inaondoka saa 12. Twende tukaswali. Nikamuuliza tunaswali wapi? Sehemu fulani. Tukaingia tukaswali. Alikuwa ameweka ileni zake kwenye sikio, akabandua, hakutoboa sikio, akabandua, akasema shehe, tuchukue uzu, hii dunia tunatafuta riski, tuswali hapa. Tukaswali asubuhi. Sasa kuna mtu ambaye anaamka usiku, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila. Wako watu mwezi wa Ramadhani ukifika wanatoa sadaka nyingi mno, na mimi nawajua.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, anazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.